Kasaco TV, we make it happen.
Hujambo na karibu kwenye Extra Time ya Kasaco TV. Mimi ni Raston Kalonda kukuletea stori za michezo zinazojiri kitaifa na kimataifa ndani ya Kasaco TV. Miongoni mwa yale ambayo tutakwenda kuyatazama siku ya leo ni pamoja na Kasaco TV Cup kuanza kutimua vumbi mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu, lakini pia timu ya SD Sport kuandika barua ya kujiondoa rasmi kwenye mashindano yanayoanza. Mashabiki waja juu na kutia neno.
Sijui uzuri ambao mnazungumzia, hamko vizuri kwenye sekta ipi ingali wachezaji mnao?
Uzuri wetu ni kwamba kwenye kamati yetu hawana uwezo wa kuendesha ligi ya mbele yetu.
Kamati imekosa hela.
Ya haina hela.
Lakini pia kimataifa ni nyota wa zamani wa Real Madrid, Juventus na Manchester United Cristiano Ronaldo amesema malengo yake ni kufikisha mabao 1000 ili aweze kuangalia namna ya kustaafu. Karibu sana, nyuma ya kamera amesimama John Robert.
Kasaco TV, we make it happen.
Tukianza na habari za nyumbani ni kwamba ligi ya Kasaco Cup ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana, hatimaye draw zilipigwa na kinachoendelea ndo hicho ambacho tutakwenda kukishuhudia kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mechi ya ufunguzi itakuwa kati ya D1 na AFD, moja kati ya mechi ambazo zimekuwa zikivuta hisia za watu wengi sana. Wewe kama shabiki una nini cha kutuambia? Drop kwenye comment ya kwako hapo utuambie nani unampa karata kwa ajili ya mechi hiyo ya ufunguzi. Kwingineko ni timu ya SD Sport ambao waliingia kwenye draw ya Kasaco Cup dakika za mwishoni kabisa, lakini pia baadaye wakaja kuandika barua ya kujitoa rasmi kwenye ligi zinazoendelea. Ndugu yangu Ishara Update aliingia mtaani huko kuweza kupata maoni ya mashabiki ambao walizungumzia swala hili katika hisia tofauti tofauti, na akaja ametuletea taarifa hizi hapa.
Unajisikiaje kukosa kushiriki mashindano ya Kasaco TV Cup?
Najisikia vibaya ila tushazoea.
S ya pili toka kuanzishwa kwake mpaka leo 2024, ilianzishwa 2014, haijawahi kukosa mashindano yoyote hapa kwetu Kambi Nyarugusu, lakini hii imekuwa ni mara ya kwanza. Wewe unaichukuliaje?
So unajua mtu kutoka kwenye ligi, unasikia? Ni kufuatana jinsi alivyo. Mtu anaweza toka kufuatana hajajipanga, na tuseme tu SD ipo sawa kwenye ligi.
Sijui uzuri ambao mnazungumzia, hamko vizuri kwenye sekta ipi ingali wachezaji mnao?
Uzuri wetu ni kwamba kwenye kamati yetu hawana uwezo wa kuendesha ligi ya mbele yetu.
Kamati imekosa hela.
Ya haina hela.
Kamati yenu waga na hela.
Waga na hela. Unajua yeye naomba kiongozi. Anasema kwamba mimi sipo vizuri. Mchezaji hawana budi ya kujilazimisha.
Mashabiki wa Abetro wanakuwa wakisema kwamba nyie mmewakimbia. Hii imekaaje?
Sisi hatukuwakimbia.
Lakini
hatukutaka tu kucheza nao. Na hatukujisikia.
Mbona makundi tayari mlikuwa mmepangwa?
Hamna, tukutaka tu.
Ni wauni ndio kuandikisha kule.
Wanani?
Wauni ambao wanaenda kuandikisha kule hao.
Ripoti ya sisi kuandikishwa tukukua bado hatujaifahamu.
Taarifa hizo pia zinahusishwa na baadhi ya watani wao wa jadi SD Sport kwamba wamewakimbia kwa sababu wapo kwenye kundi moja, SD Sport Chipukizi na Abetro ambao wangeweza kukutana kwenye hatua ya makundi, lakini baadhi ya mashabiki wanasema kwamba huenda wameogopa. Hatuwezi kujua, lakini mashabiki wana mengi ambayo wamezungumza na nafikiri umeweza kuwaelewa. Kibarua cha kocha mkuu wa Azam FC Bwana Yusuf Dabo baada ya kushindwa kufanya vizuri kufuzu hatua inayofuata ya CAF Champions League, kibarua chake kimeingia matatani, lakini amenukuliwa akisema kwamba yeye kabla ya kuwa Azam alikuwa kocha na baada ya kutoka Azam pia ataendelea kuwa kocha. Kwa hiyo hawezi kuwa na pressure kabisa kwenye swala zima la kufukuzwa. Wewe kama shabiki wa mpira wa miguu unaichukuliaje Azam pamoja na usajili waliofanya, uwekezaji ambao wameufanya, lakini imetokea wameshindwa kufuzu hatua inayofuata ili kwenda kutinga hatua ya makundi ya CAF Champions League? Ni kukaribishe kwenye comment section, usikose kutuambia nini unafikiria kuhusiana na sakata hili linaloendelea. Tukimaliza na Stori ya kimataifa ni nyota wa Ureno na Al Nassr Cristiano Ronaldo amefunguka kwamba anatamani kufikisha kwanza mabao 900 ili hatimaye aweze kufikiria namna ataweza kufikisha bao 1000. Unakumbuka ni kwamba mchezaji ambaye amerekodiwa kuwa na bao nyingi zaidi ya 1000 ni hayati Pele wa Brazil ambaye amerekodiwa kuwa moja kati ya wachezaji waliofunga mabao mengi zaidi katika historia ya mpira wa miguu. Lakini Cristiano Ronaldo kupitia mtandao wake wa YouTube alisema kwamba yeye anawaheshimu sana magwiji wa soka ambao wametangulia kwenye soka, lakini utofauti ni kwamba yeye mabao yake yote yapo mtandaoni na yapo kwenye video, kwa hiyo ana ushahidi kwamba ana mabao, anataka afikishe mabao 1000. Lakini mpaka sasa hivi Ronaldo amecheza mechi jumla 1234 na kubahatika kuweka kambani mabao 899 huku akitoa assist 253. Tuambie bwana, ungekuwa mchezaji malengo yako yangekuwa ni yapi? Kufikisha bao ngapi au kucheza kwa kiwango cha aina gani? Usikose kutuambia kwenye comment. Namaliza na kitu kimoja hapa cha utani. Hivi mtaani kwako pakinyesha mvua, alafu maji yamefurika mtaani, barabara nzima ina maji na unatamani kwenda nyumbani, ungetumia usafiri gani wakati pikipiki, baiskeli na magari hayatembei kwa sababu ya maji? Hebu mtazame huyo bwana hapo uone usafiri ambao aliamua kutumia ili kuweza kuendelea na mishe zake za kawaida nyakati za mvua. Hiyo imetokea ni nchini Ivory Coast. Kukuaga niseme kwa heri, tukutane kwenye kipindi kingine. Mimi naitwa Raston 4G mme wenu. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama John Robert kuhakikisha kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Na kualika tu usikose kusubscribe, share, comment na kulike ili kuweza kupata updates zetu ambazo zinaendelea kutolewa kila kukicha. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.